Visivyokuwa na uhai. Baadhi ya viungo vya mwili, mimea na vitu vingine ambavyo visivyokuwa na uhai vinapatikana katika ngeli ya U-I. Nomino hii huchukua viambishi au nomino hii ina vianzio maalum. Nomino hii ina vianzio maalum, na hivi vianzio au silabi au viambishi katika umoja ni m, silabi m, silabi mu, silabi mu, kisha mwa, mwa au mo katika umoja. Na katika wingi majina huanza kwa kiambishi mi. Kurudia, silabi katika nomino katika ngeli ya U-I ina mianzio maalum, na hizi nomino huanza kwa silabi m, silabi mu, silabi mwa au mo katika umoja na mi katika wingi. Ili kuelewa zaidi, kuna mifano ya nomino za ngeli ya U-I. Mfano, mkono, wingi mikono; mkeka, mikeka; mkuki, mikuki; muundo, miundo; mwezi, miezi; mwaka, miaka. Kwa hivyo nomino hizi zimeanza na hivi mianzio. Kuna mwanzio wa m, kuna mu, kuna mwe, kuna mwa, kuna pia mo, moto, mioto, moyo, mioyo. Kumaanisha kuwa nomino katika ngeli hii ina mianzio maalum, na hii ni mifano ya nomino ambazo zina hiyo mianzio ya m, mu, mwa au mo katika umoja na mi katika wingi. Sheria ni ile ile. Katika upatanisho wa kisarufi, nomino katika ngeli ya U-I huchukua kiambishi u katika umoja na i katika wingi. Kwa nini hizi nomino ziwe katika ngeli ya U-I? Katika upatanisho wa kisarufi, nomino huchukua kiambishi u katika umoja na i katika wingi. Mfano katika sentensi, kuna sentensi tatu hapa. Mkono umepona, wingi mikono imepona. Mhula umeanza, wingi mihula imeanza. Mkeka utanunuliwa, mikeka itanunuliwa. Kwa hivyo mtazamaji, utakuta kuwa katika umoja nomino huchukua kiambishi ngeli u katika umoja na i katika wingi. Vile vile u katika umoja, i katika wingi, u katika umoja na i katika wingi, kulingana na sentensi ambazo nimeziandika hapa. Natumai hii itakusaidia kujua mengi kuhusu ngeli ya U-I. Basi utafanya marejeleo haswa katika ngeli hii kuweza kusanifisha lugha yako ya Kiswahili na kuongea kwa usanifu. Asanteni kwa kunisikiliza. Tukutane tena kwenye kipindi kingine.